To compile a list of residents set to receive aid, as well as charging them for land documents. Assistant County Commissioner Evans Rono assured the residents of thorough investigations into the matter, promising serious action if the assistant chief is found guilty.
Lazima kieleweke.
Lazima kieleweke. Ufisadi unakoma.
Tunaletewa pesa ya kusaidia masikini, lakini yeye anapea wale watu wana maduka na wana ng'ombe. Sasa tutasaidika vipi sisi wa Kenya? Na ni haki yetu.
Anakuja kule kusema hizi mashamba zipewe watu walime, halafu watu wasiondoke, wakae pale pale kabisa, wajenge watu, tutaleta watoto deed kila kitu. Baada hapo anachukua kama 6,000 6,000, maana juzi mashamba zilipopeanwa zilipeana shilingi 6,000 6,000. Watu wote wakapewa zile mashamba. Baada alipoona kama hii mambo yanaanza kuharibika, alijitoa akasema hayo mambo hayajui.
Babu yangu mimi alikuwa andikiwe hizo pesa na tukawa manake hana simu, manake zilikuwa zinakuja kwa simu. Bwana chifu akasema atachukua hiyo nafasi itumike laini yake, akuwa anapokea hizo pesa, atakuwa anampatia babu yangu. Na toka hiyo pesa ilipewa hakuwahi mpea hata shilingi moja, na tulipopiga hesabu ilikuwa takriban shilingi 93,000.
Kaa kuna pesa yoyote imepeanwa katika njia tatanishi, inaweza kuwa ufisadi. Sasa ufisadi tunafanyia nini? Si kesi? Lazima achunguzwe kama alichukua. Kama ni kurejesha, pesa itarejeshwa, si ndio? Lakini lazima tukue na ushahidi kuwa amechukua pesa.